Je, malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu?
Hapana, hizi ni fikira za makafiri wa kale. Mwenyezi Mungu hana mshirika yeyote, yeye ni pekee.
Malaika ni nani?
Malaika ni watumishi watiifu wa Mungu kikamilifu, hawamwasi kabisa amri zake.
Je, kuna kisima ambapo malaika Haruta na Maruta walifungwa?
Hapana, huu ni uzushi na uongo wa watu wa kale.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu katika mkoa wa Simiyu tunaendelea na kambi ya malezi katika milima sita. Hapa mbele yangu nina kijana, naomba ajitambulishe kisha nianze kumuuliza maswali kutoka katika kitabu cha Muihsani kwa Binadamu. Karibu.
Kwa majina naitwa Masudi Masanja, natokea tawi la Ntobo.
Tunaanza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, neema ya Mungu ambayo ni kubwa kabisa ni neema gani?
Neema ya Mungu ambayo ni kubwa sana ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Neno maasum maana yake ni nini?
asiye na kosa lolote, aliye safi kisera, kivitendo, kimono. Mtu wa namna hii anaitwa maasumu.
Je, malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu?
Hapana, hizi ni fikira za makafiri wa kale. Mwenyezi Mungu hana mshirika yeyote, yeye ni pekee.
Malaika ni nani?
Malaika ni watumishi watiifu wa Mungu kikamilifu, hawamwasi kabisa amri zake.
Je, kuna kisima ambapo malaika Haruta na Maruta walifungwa?
Hapana, huu ni uzushi na uongo wa watu wa kale.
Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa rehma kwa zama. Eleza kifupi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoa zana juu ya zama. Kama zama ni mdhalimu na ziko hazina mwisho, ziko sawa na Mungu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoa fikira hizo.
Zama ni nini?
Zama ni dhihirisho la sifa za Mwenyezi Mungu.
Kutoka katika nge dawa gani inatengenezwa?
Kutoka katika nge dawa nyingi hutengenezwa kama dawa ya mawe katika figo na kadhalika.
Mbu wanatukumbusha nini usiku na mchana?
Mbu wanatukumbusha kuwa kwamba katika mazingira yetu ya karibu na mbali kuna uchafu, utawazuru usafishwe.
Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa rehma kwa ardhi na kilichomo. Fafanua kidogo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ardhi na kila kilichomo ndani ya ardhi kimetengenezwa kwa ajili ya faida ya wanadamu, ili tutumie amana hizo kutenda mema na kuacha na kupata ukaribu wa Mwenyezi Mungu.
Sehemu gani watu wakipelekwa watu wataona kama giza la dunia lilikuwa mwanga mbele ya kiza kile?
Kiza cha Jahannam.
Wakristo wanasema Mungu ni mwadilifu sana, kwa hiyo uadilifu wake unahitaji adhabu ya madhambi. Kwa hiyo akalipiza Yesu badala ya madhambi ya watu ili wasamehewe wao. Je, jambo hili ni uadilifu?
Kumwadhibu mtu yeyote asiye na dhambi ni dhuluma na sio uadilifu kabisa. Ni bora kumwadhibu mtu mwenye dhambi.
Wakristo husema kwamba mauti ni adhabu ya madhambi, halafu wanasema Yesu alisulubiwa kulipiza madhambi yote. Je, baada ya tukio la msalaba watu hawapati adhabu ya madhambi, yaani hawafi?
Ina maana ya itikadi zao kusema kwamba madhambi hajafutika baada ya kufariki Yesu Kristo na watu wanaendelea kufa.
Je, Nabii Adam alayhi salam alitenda dhambi?
Naam, Nabii Adamu alitenda dhambi ilhali hakufanya dhambi kwa dhamira, kwa kudhamiria.
Mashaallah, jazakumullahu ahsan jaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.